Wametakiwa kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sera mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ambayo haitaruhusu msamaha wa aina yoyote, kwa kuwa sera hiyo imesaidia wadau wote kuelewa walipotoka, walipo na kutoa mwongozo wa tunapokwenda. Hivyo ni budi kufuata utekelezaji kama ambavyo sera hiyo inavyoelekeza. Tupate taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na Makamu wa Rais Dr. Mohamed Ghalib Bilal wakati akifungua maonyesho ya vyuo vya elimu ya juu yanayoshirikisha taasisi za elimu zaidi ya 100 kutoka ndani na nje ya nchi, ambapo amesema kupitia sera hiyo ni wakati sasa wa vitendo kwa vyuo vya elimu ya juu vikiwa na wajibu mkubwa kwa kubadilisha jamii ya Watanzania kuwa na nguvu kazi yenye ueledi na stadi ya kutosha. Akizungumzia maonyesho hayo, amesema yanasaidia kubadilisha uzoefu pamoja na kuangalia namna ya kuboresha masuala ya elimu kwa lengo la kuiwezesha Tanzania kufikia malengo ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025.
Miaka 10 hii ndio walipoanza maonyesho haya iliyopita. Sasa hivi wamefika mbali, lakini wamefika wao mbali, serikali imefika mbali, elimu imefika mbali, lakini bado changamoto tunayo, namna gani tunaweza kufika mbali zaidi.
Allow me also on behalf of the Commission to acknowledge and to commend the good work and remarkable achievements by the government of the United Republic of Tanzania on the development of higher education in the country.
Tunawaambia Watanzania kwamba sasa hivi kusoma tu kwa ajili ya kusoma kumepitwa na wakati. Lazima waangalie soko la ajira na mahitaji yao, na kwa hivyo tunawakaribisha sana Chuo Kikuu cha Iringa kwa wale ambao wangependa kusoma kwa vitendo na hasa wasibabaike baadaye watakapomaliza shule.
Maonyesho hayo ni ya 10 yakiratibiwa na Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania TCU, yanalenga kutoa fursa ya kutangaza malengo ya vyuo mbalimbali na kutoa uelewa kwa wananchi na hatimaye kuweza kuchagua vyuo vinavyowafaa. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.